Mambo ya miwa hapa chini pia tumenyorosha. Ile madeni ilikuwa imeangamiza wakulima wetu wa miwa, tumefutilia mbali. Tumeweka taratibu mzuri sasa ya leasing, na tayari Mumias for the first time inalipa wakulima on time, inalipa wafanyikazi on time, na kwa mara ya kwanza walilipa bonus wakulima wa miwa ya Mumias. In the next one month, maximum 2 months, zile factories zingine zote kutoka Nzoia kwenda Chemelil, kwenda Muhoroni, kwenda Sony, hata ile Miwani, zote tutakuwa tumekamilisha reform ya hiyo process, na sasa watafanya vile tuliandika kwa manifesto yetu kwamba ile maneno ya kulipa ati serikali kutafuta pesa ya kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi, we now have a reformed process ya kuangalia na kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote inaendelea sawa sawa. So mimi nataka niwahakikishie kama wakulima ya kwamba as a commitment that I made, mambo ya kilimo tutaweka usimamizi wa sawasawa, tuwe na food security katika taifa letu. Na nikisema hivyo, kwa mara ya kwanza tumekuwa tukiagiza sukari miaka yote, lakini mwaka huu tuliagiza sukari kidogo, very small fraction. And in another 2-3 years Kenya will be a sugar exporting country kwa sababu ya ile mpango tumeweka pale.